Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala pale ambapo tu ulipo na nitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, na mwinjilisti Pascal Cassian, Mungu akubariki sana. Na leo ninatamani kujifunza na wewe habari ya kumjua Mungu vile vile. Kumbuka ujumbe wangu umekuwa ni tumekaribia nyumbani, na ni kweli tuko bado tunaelekea, na hivi karibuni tutaingia nyumbani, manake tuko karibu na nyumbani. Katika siku ya leo niko hapa katika nyumba ya mpako mafuta. Hii ni kama madhabahu ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini hapa niko kwenye nyumba ya mpako mafuta wa Bwana aliyechaguliwa katika nyakati hizi ama katika kizazi hiki kuliongoza kanisa ama kuwaongoza watu wa Mungu hapa duniani. Ni kama vile Musa alichaguliwa kuwaongoza wana wa Israeli kuwapeleka Kanani, na hivyo hata kizazi hiki tunao viongozi mbalimbali wakiwemo wachungaji, lakini na maaskofu. Unapozungumza askofu, manake ni ngazi ya juu kutoka kwa injilisti, kutoka injilisti kuja kwa manabii, kutoka kwa manabii kuja kwa uchungaji, kutoka kwenye uchungaji kuja kwa mitume, kutoka kwa askofu. Sasa askofu ni cheo ambacho kiko kina uangalizi. Maana ya askofu maana yake ni mwangalizi wa makanisa mbalimbali, kuwaongoza watu wengine, kuongoza makanisa au kuongoza watu mbalimbali, kusimamia, kuweka miongozo sahihi za imani. Kwa hiyo huyu ni askofu ambaye niko kwake na ameniita kwa ajili ya kutumika pamoja naye kushiriki katika madhabahu. Hakika nimekuwa na maswali mengi sana yanayomhusu huyu askofu katika kanisa analoliongoza katika nchi ya Tanzania linaitwa EAGT. Kanisa la EAGT ni kanisa ambalo ni maarufu sana katika nchi ya Tanzania, na hili kanisa limeinuka baada ya mpako mafuta wa Bwana ambaye sasa ni marehemu anaitwa Moses Kulola, ambapo baada ya kutumika kwa miaka mingi toka Mungu amemwita mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni Msukuma kama mimi. Ni mzee huyu amekufa akiwa na nguvu za kiroho zaidi katika nchi ya Tanzania. Ni mtumishi wa Bwana Moses Kulola ambaye ameacha historia kubwa na ya kipekee katika maisha ya kiroho kwa watumishi mbalimbali walioko kwenye kizazi hiki, na amefanya makubwa sana katika historia yake, na kama vingelikuwa labda Biblia inaongezwa, basi kwa nchi ya Tanzania tungepata mpambanaji mwingine mwenye historia ya kipekee. Tunamzungumzia hapa Tanzania, anaitwa Moses Kulola. Kwa hiyo kanisa hili lilianza chini ya mafunuo ya ama kanisa hili ama dhehebu hili lilianza katika mafunuo ya aliyopewa mtumishi wa Bwana Moses Kulola katika miaka hiyo akishirikiana na watu wengine mbalimbali, na ndio ikazaliwa pia. Hapo kulikuwa na kuna TAG, ni makanisa ambayo yalianza katika nchi ya Tanzania kwa nguvu sana, na leo yote yapo. Lakini leo namzungumzia askofu huyu. Maswali mengi nimekuwa nikiulizwa juu ya askofu huyu ambaye ameingia katika uongozi kwa kizazi hiki, maana alikuwepo mchungaji mwingine ama askofu mwingine ambaye alikuwepo toka miaka mingi. Kwa hiyo kama Roho wa Bwana anavyoliongoza kanisa katika nyakati kwa nyakati, kukaona kuwepo na mabadiliko ya kuteua askofu mwingine. Sasa baada ya kuteua askofu, na huyu ndiye alipata kibali mbele za mbingu na mbele za wachungaji na watumishi wa Bwana mbalimbali. Sasa maswali mengi yakiwa akiniuliza, watumishi wengi wananiuliza misukosuko iliyotokea EAGT, misukosuko iliyotokea EAGT, vipi hatujavamiwa katika ile kanisa? Leo ninataka nijibu maswali juu ya imani hii ama kanisa hili la EAGT na juu ya huyu askofu. Kwanza nataka tu kusema huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Nataka tu nikutoe hofu Kwamba huyu hajajichanganya katika imani za mashetani, kwa sababu katika kusimama katika neno na sisi ambao tumezunguka kutoka katika changamoto hizo za kumtumikia shetani. Kwa hiyo mara nyingi zaidi tunaweza kuzungumza ule ukweli. Kama unavyofahamu, nimekuwa ni mtu wa kuzungumza ukweli pasipo kuupindisha. Kwa hiyo unapoona nazungumza juu ya hili, endelea kuthibitisha nayo kwa njia ya neno la Bwana, kwa sababu tukiachilia mbali swala la kuwa katika imani za mashetani ili kumthibitisha huyu ndugu, basi unaweza usiseme kwamba tunaaminije, lakini amini kupitia neno la Mungu ambalo analihubiri na anasimamia misingi ya neno la Bwana. Sikiliza, kumtambua askofu ama kumjua mtumishi wa Bwana kuna vitu kadha wa kadha. Nimewahi kukufundisha katika masomo yangu mbalimbali, na kulijua kanisa la Mungu ama kujua askofu, kujua nabii, kujua mwimbaji sahihi aliyetumwa na Bwana. Kigezo sio kufanya miujiza. Nimekuambia ni kile ambacho anachokihubiri. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Matendo yake na injili yake ni ile ambayo Yesu aliiagiza, hasa katika kizazi hiki tulicho nacho. Biblia inazungumza sana juu ya kuwatambua wanachokihubiri, pia kwa matendo yao wanachokisema. Moja wapo ya sifa ya kutambua mtumishi wa Bwana, moja wapo, sijasema zote, moja wapo ya haraka haraka ni kutazama kile anachokispeech, anachokihubiri. Maana yake ni kwamba hauwezi kumtambua nabii wa Bwana au mtumishi wa Bwana bila kuanza na hicho. Injili anayoihubiri inalingana na maagizo ya neno la Bwana. Katika injili za huyu askofu huyu mtumishi wa Bwana Mwakipesile, askofu huyu, injili anayosimamia na misingi anayoisimamia imejikita katika maandiko matakatifu. Na kanisa hili la EAGT limejengwa katika misingi ya neno la Bwana. Kumbuka, ukianza kuangalia mwasisi wa kanisa hili ambaye anaitwa Moses Kulola, utaangalia maagizo na misingi ya Biblia ya mitume, injili waliokuwa na hubiri utaipata kwa Moses Kulola. Kwa hiyo kanisa la EAGT limejengwa katika misingi ya neno la Bwana, katika injili ya mitume. Na ndio maana Moses Kulola mpaka anaenda kufa hajawahi kuhubiri propaganda ambazo zinahubiriwa na wachungaji wa leo. Ameongelea habari za kurudi kwa Kristo, ameongelea habari ya kutubu dhambi mpaka anakufa. Ameongelea habari ya kumtafuta Mungu katika kweli, ameongelea habari ya utakatifu, ameongelea habari ya unyakuo, ameongelea habari ya kufanya matengenezo. Injili za Moses Kulola zote utasikiliza tu zina mwisho wake ni kuzitubu dhambi na kusubiri ya kwamba Yesu anarudi. Mpaka mkutano wa mwisho wa Moses Kulola, kilichotokea alihubiri habari ya kwamba wanangu, ninataka kuondoka, na hata kama nitaondoka basi eleweni tumekaribia nyumbani sana, tumekaribia mwisho. Asitokee mtu akarudi nyuma akizania kwamba tumechelewa ama bado tuko mbali, tumekaribia mno. Kwa hiyo Moses Kulola, mwasisi wa imani hii, amekufa akiwa katika misingi ya neno la Bwana. Askofu yoyote ama kanisa lolote ambalo halisimamii misingi na injili ya mitume, hilo sio kanisa la Mungu. Kwa kanisa la Mungu, sifa ya kwanza nimekuambia, nimekufundisha sana kwenye masomo, utaanza kutambua kwa kusikia kinachohubiriwa. Acha zile propaganda, mahubiri, namna yanavyohubiriwa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sio nimezungumza sifa zote, sifa ya kwanza. Kwa kuanza kumchunguza huyu, baada tu sasa ya kuingia kulitokea mzozo huyo askofu katika kanisa la EAGT likatikisika kidogo, vyombo vya habari kama unavyofahamu, teknolojia imekuwa, chochote kinachofanyika mitandao ya kijamii inafanyika na nini. Sasa hii ikitoka kama limetikiswa kanisa la EAGT wakati anaingia huyu alipoteuliwa na Bwana. Kwa hiyo kuna mtikisiko. Sasa Kuna watu wametikisika imani zao kuhusiana na EAGT ni kutokana na uchanga wa kiroho na hawajajua namna ya kuyapima mambo kiroho. Sasa nataka nikuweke kitu kimoja sawa hapa kwamba kanisa, Biblia inasema litaonekana kana kwamba linaenda kuanguka katika nyakati za mwisho. Kanisa litaonekana kama linaenda kuanguka. Yaani kana kwamba hapa kuna mwelekeo wa kupotea. Umeona vizuri. Lakini neno la Mungu linasema halitaanguka mpaka mwisho wa dahari. Kanisa la EAGT limepita kwenye kampito hako ka neno la Mungu kwamba nyakati za mwisho kanisa litaonekana kama linaenda kuanguka. Na ni kweli hapo ukitazama kanisa la EAGT limeonekana kana kwamba linaenda kusambaratika, linaenda kupigwa na shetani. Na watu wengi wengine wamerudi nyuma, na wengine wamejigawa, wengine wametengeneza vitu ambavyo kuna makanisa mengine yamezaliwa kupitia ibada ya mtikisiko, kuna kanisa limezaliwa. Umeona vizuri. Na watu wakajua kanisa la EAGT limeharibika na limepotoka. Sasa nataka nikuweke kitu kimoja sawa. Kanisa hili limejengwa katika misingi ya neno la Bwana. Halitatikisika kwa sababu mwasisi wa kanisa hili amelijenga. Ile nguvu aliyoitumia Moses Kulola kuifanya injili sio rahisi ikatikisika. Kama vile ulivyoiona Biblia ilivyolindwa, ililindwa kwa namna ya kipekee. Yaani Biblia walihangaika mitume, wamekamatwa huko na kule, lakini Biblia Roho wa Bwana alishughulika kuificha mpaka leo tumeipata. Kwa hiyo nguvu ile ambayo iliyotumika kwa mtumwa wa Bwana, mwasisi wa mwanzilishi wa Ufunuo, ili jina likaitwa EAGT, maana yake ni kwamba mwasisi huyo Moses Kulola alikuwa amejikita kwa nguvu za kumsema Kristo kwa kweli. Kwa hiyo haiwezi kutikisika kihivyo, hata kama kuwe na mzozo ukoje. Nataka nikwambie kanisa la EAGT litaendelea kuwa imara. Sasa basi, hata huyu askofu ameingia, injili yake haikinzani na Biblia na haikinzani na muasisi alivyokuwa akihubiri, na yule muasisi hakukinzana na mitume. Kwa hiyo hata sisi wote pamoja na huyu askofu hakinzani na Biblia, anaongea matakwa ya injili inavyotaka. Anasema injili ya marejeo ya Kristo. Na akili ya huyu askofu ukiitazama sana ni kuwafanya watu warejee katika imani ya kweli, hasa imani ya mitume, imani ambayo imeachwa. Wahubiri wengi amekuwa akizungumza sana juu ya kuwarudisha watu warejee kwenye injili zile za mitume, injili za kuwafanya watu wasione dunia hii kama iko ni tamu. Na ndiyo injili na misingi na misingi ambayo amerudisha kuijenga. Kwa hiyo huyu askofu amerudisha misingi ambayo kanisa lilianza kama kutoka. Likawa limeanza kutoka kanisa la EAGT. Wahubiri walikuwa wanainuka EAGT, wanafanya fanya tu, wanahubiri hubiri, walikuwa wanainuka inuka hapa katikati. Walikuwa wanataka kuanza kuchanganya yale maji, mafuta, wakati kanisa hili halikujengwa katika mafuta ya upako, halikujengwa katika vitambaa, halikujengwa katika vitu mbalimbali. Na ndio kanisa ambalo wameliacha mitume. Kanisa walioacha mitume ili sisi kulifata kama wafuasi ambao tumesalia, tumeanza sisi, hatufati injili zetu kwa kuzungumzia mafuta au vitambaa. Umeelewa vizuri? Na ndicho kipimo cha kutuambia huyu kaitwa na Bwana. Moja ya sifa. Sina muda wa kueleza kwa sababu katika masomo yangu mengi nimekufundisha wewe ambaye ni mfuatiliaji yangu. Kwa hiyo ukitaka kujiuliza maswali mengi na sifa zingine za kutambua huyu, utaweza kushuka kwenye masomo hayo. Fuatilia kwenye YouTube yangu, nimefundisha mno na kwa kina na kwa upana zaidi kutambua mtumishi wa Mungu na kanisa la kweli, askofu wa kweli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu amejikita katika misingi ya Biblia. Kwa hiyo huyu unayemwona hapa mpaka ninampresent hivi, ujue kwamba ninamthibitisha kupitia neno la Bwana kwamba injili yake na misingi yake na nafasi aliyokalia si katika nafasi ya kujiita. Bwana amemteua kwa muda huu ili kusimama na kizazi hiki na kanisa hili kufika mpaka Kristo anaporudi. Tunamzungumzia Askofu Mwakipesile. Mtu yeyote unapoona anasimama kinyume, na hata kama atasimama kinyume, Sitaona haya kurejea tena hapa kuzungumza Askofu Mwakipesile amekengeuka, kwa sababu ngoja nikuambie, hakuna mkubwa katika Biblia. Umenielewa? Hakuna mtu mkubwa katika Biblia. Akikengeuka iwe askofu, anaambiwa ukweli. Hata mimi nimekwambia, nikikengeuka katika neno, nilishakwambia niambie kwamba neno la Bwana linasema hivi, nitakusikiliza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ninaomba kuwatoa hofu watu wa Mungu ambao mna imani, mnaamini katika imani hii, msiwe na mashaka na huyu mtu. Yuko katika misingi ambayo anasimamia neno la Bwana. Neno la Bwana. Nishakwambia mtu yeyote anayesimama anajiita mchungaji, anayejiita askofu wa kanisa lolote, Mungu ana watu kila kanisa. Ninazungumza, narudia. Mungu ana watu kila kanisa. Kila kanisa wewe unaloliona hilo kanisa alikufai. Kila kanisa Mungu ana watu. Na bado hajawachomoa, anawaita kwa wakati, atawachomoa na atawainua kila kanisa. Kwa hiyo ninazungumza na watu wote ambao mmekuwa na mashaka na huyu askofu. Kwa mimi, kwa kuisoma kwangu Biblia na kuyachunguza mengi na kuyapitia mengi, na ndio maana nakwambia kwa huyu usiwe na mashaka naye. Kwa hiyo nikisema usiwe na mashaka naye, usikubaliane na mimi moja kwa moja. Dhama katika neno la Bwana ili kumchuja. Je, anafiti katika neno la Bwana? Ukiona hafiti, weka pembeni. Lakini kwa mimi ninataka kukwambia sifa ya kwanza ambayo ndio kubwa nimekuelezea, huyu anasimamia misingi ya Bwana. Kwa sababu kanisa la EAGT limejengwa kwenye hiyo misingi. Mpaka mwasisi alikufa, injili yake ni moja tu. Hana injili ya mafuta, hana injili ya kupaka matope, kupaka mafuta, sijui fanye vitambaa, kanyaga vitambaa, kanyaga maji. Hatukuiona kwa Moses Kulola. Kwa tukianza kuona kwenye uongozi wa huyu askofu anaruhusu habari ya kukanyaga mafuta, mimi mwenyewe nitakuwa kipaumbele kuja kutengua kauli kwamba huyu tayari amevamiwa. Kama ninasimama hapa mbele yako kukwambia bado hajajichanganya huyu askofu, nitakuja tena kutengua kauli ya kwamba askofu amekengeuka, ili usiendelee kufuata. Kwa sababu Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Kwa maana kama msingi utaharibika kwa huyu, wale walio chini yake wamepotoka. Maana watakuwa wanaenda jehanamu. Kipofu akimongoza kipofu mwenzake. Unajua ninachokiongea hiki kiko serious sana. Ni kitu kikubwa sana. Ikiwa kanisa la EAGT litaongozwa na mtu asiye sahihi, elewa tu kwamba hata mlioko huku chini mnaenda kudumbukia shimoni. Wachungaji wadogo wadogo, wainjilisti mlioko EAGT, kama huyu hatakuwa sawa sawa na Mungu, huku chini kuna anguko. Na ndio maana Biblia inasema mchungaji akipigwa kondoo utawanyika. Kwa kumbuka nimekueleza huyu ni mwangalizi, ni askofu, yuko juu ya mchungaji na mwinjilisti. Kwa hiyo yeye yuko juu, ana maamuzi, ni kama rais wa kanisa la EAGT. Kwa kama atasimama na Mungu, maana yake huku kuna uharibifu. Lakini ainuliwe Mungu, askofu huyu kunako misingi ya Biblia ameendelea kuisimamia. Nimeona kuna mambo yaliyokuwa yameshaingia ndani ya kanisa la EAGT, amekuja kuanza kufunua. Moja ya kufunua, amezungumzia sana habari ya mawigi, amezungumzia habari ya kujipodoa mahereni kuhusiana na manywele ya kope za bandia, ni makorokoro hayo. Ndani ya utawala wake Mungu amemuinua kwa kizazi hiki, ameruhusu ifundishwe kweli ya mitume iliyo ya kweli. Na ndio maana kanisa la EAGT linaendelea kusimamia misingi. Ukiangalia mle ndani ya kanisa la EAGT vita iko humo, wana ukweli wanaambizana. Ndio maana ukikuta wa EAGT wako katika hali ya kuwa nacho asili ya Mungu aliyowaumbia wamerejea. Na ndiyo mafundisho ya watakatifu, yani kujitofautisha watakatifu na watu wa kidunia. Kwa hiyo huyu mchungaji, huyu askofu Amekuja na mafundisho yale ya mitume yaliyokuwa tayari yameanza kuachwa kwenye kanisa la EAGT. Kwa napongeza sana waombaji, napongeza sana Mungu ambaye amewatumia watumishi wa Mungu kumchagua huyu pia katika kula, kwa sababu Biblia inasema pia mitume mbalimbali, viongozi mbalimbali kwenye Biblia walimpigia kula, walipigiwa kula. Kwa hiyo wapo watumishi ambao walipigiwa kula, na hata kanisa hili la EAGT lilipiga kula, ndio maana kula zikamwangukia huyu askofu. Kwa hiyo Mungu hakuwahi kukosea katika kula zile. Kwa hiyo nawasihi na kuomba kipimo cha kiongozi yoyote, ninapozungumza hivi, uweze kumpima kupitia Biblia, anachokihubiri, misingi yake anayoiweka. Ikiwa kinyume na Biblia, hama, ondoka, usiendelee kukaa. Kwa hiyo niko hapa na nina mkutano wa wiki nzima nimeanza, na tutakuwa tunafunga Jumapili. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa katika maswali ya watu wengi juu ya hitilafu iliyotokea katika kanisa hili la EAGT. Hakika mimi nimemaliza la kwangu, lakini neno pekee ambalo nilitaka nilimalizie kulizungumza hapa kupitia kuzungumzia na kujibu maswali juu ya askofu huyu wa EAGT. Hivyo basi anasema ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo hata askofu huyu au askofu mwingine wa kanisa lolote, wa dhehebu lolote, kama haenendi katika misingi na maelekezo ya neno la Mungu, yuko kinyume, usishughulike nao, wanakupeleka motoni. Mwongozo wa imani lazima uwepo. Manake ili upate kuwa na mipaka lazima ufuate maelekezo haya. Ina maana rais duniani, rais kwa mfano Rais Samia Tanzania, kusingekuwa na katiba angekuwa anajiamlia tu, lakini yeye mwenyewe pamoja na urais na ukubwa wake, kuna kitu kinampa limit ya kufanya maamuzi kwenye nchi yake. Maana yake ingelikuwa ni hivyo tu, anaweza akashauriwa na mume wake Rais Samia, na mwisho wa siku kesho asubuhi akaamka mume wake alichomshauri akafanya, lakini hakuna ushauri wowote ambao atakuingiza kwa mume wake akaja kuufanya kinyume na katiba. Kwa hata sisi watumishi wa Mungu tumepewa mipaka, hicho ndio kinatupa mipaka kwamba hapa pamoja ni askofu, lakini sitafanya kinyume na hapa. Hichi ndio kinatulimit. Mimi ninasema ni roho na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu roho wangu anachujwa kupitia hii katiba. Kwa hiyo hii neno la Bwana ni katiba ya ni kipimio. Nishafundisha sana hiki kitu. Kinatuchakata sisi. Huu ni roho kweli anayefanya kazi hapa ama ni roho ya shetani? Tunakuja hapa. Umeelewa? Huu muujiza uliotendeka hapa ni muujiza wa Mungu kweli, utachakata. Kwa na waenende wa sheria Juda. Wanaposema kinyume na hayo, bila shaka hao hapana asubuhi watakupeleka motoni. Mungu akubariki wewe unayetazama katika makanisa mbalimbali. Askofu wako mchakate kupitia mchakato wa neno la Bwana. Hili ndicho kipimo nimekupa, nyenzo kidogo za kuwatambua hawa maaskofu na manabii na viongozi wa makanisa mbalimbali ambapo ulipo. Nje tu, nje, achilia kanisa tu la EAGT. Nimezungumza kwa niaba ya makanisa yote. Chakata askofu wako. Na unatakiwa uabudu mahala, uongozwe na kiongozi unaye imani naye. Huu ndio wakati wa mwisho tulionao. Na imani yako inatakiwa ijengwe sana katika neno, misingi ya neno la Bwana. Kwa hiyo hata askofu wako akakengeuka, utajua tu. Mungu akubariki, nikutakie neema, na watu wa EAGT muendelee kumwombea askofu. Mimi ninampenda na mimi namuombea, na viongozi wengine wa chini wa makanisa mengine, makanisa ya TAG, makanisa mbalimbali, makanisa yote, makanisa ya Wasabato, makanisa ya Waesi, makanisa ya Anglikana, makanisa ya Moravia na makanisa yote hayo, viongozi wake. Nimesema kila kanisa kuna watu wa Mungu. Kila kanisa Mungu ana watu wake. Hata kama unaliona kanisa hili ni ovu, potofu, lakini Mungu kuna saa bado anawatafuta huko. Kila kanisa
Kila dhehebu kuna watu wa Mungu, Mungu bado anashughulika nao. Kwa hiyo usitazame kwa macho fulani ili kanisa unajua liko hivi kwenye unabii au kitu fulani. Usiweke dosari hiyo kwamba kuna saa ya Mungu atawatoa. Biblia inasema analo kundi jingine liko bado kule gizani, hajaliita bado kwa majira yake. Hiyo ndio Biblia inasema majira haya wataitwa. Kuna watu watatoka kwa watasimama kabla kuliko wewe ulivyosimama. Umeelewa vizuri? Lakini pia kuna watu wa Mungu, Mungu anazungumza nao kule kwenye makanisa yao yaliyoko gizani, lakini Mungu bado anazungumza nao na anawataka awarudishe. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea hawa viongozi, tuendelee kuwaombea. Zamana yao ni kubwa sana kiukweli, wana kazi kubwa. Tusiwashambulie tu ukiona dosari tunajitia laana. Nishakwambia unachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye misingi ya neno la Mungu. Kuna watu wamejitia laana kwenye vinywa vyao, familia zao, biashara zao kupitia kusema. Unasema vitu kinywa chako, unaweza kulaani, kujilaani mwenye kuwasema hawa. Ukiona namsema mtu fulani, nazungumza kupitia mtu, simsemi mtu, ila nazungumza iliyo kweli. Mungu akubariki. Kipindi kama hiki nitakuletea tena kupitia watumishi mbalimbali ambao nitakupa mifano yao pia. Ni watu ambao wanawaelekeza watu katika njia ya kweli. Nimeendelea kuelekeza watu tu ambao ni waovu, lakini kupitia watu mbalimbali nitakuja pia kukuletea ambao wanaweza kukusaidia kwamba hata kama watakengeuka huko mbele, nimekuambia kipimo cha kuwajua. Nitakuletea watumishi wengine mbalimbali wenye makanisa mbalimbali ambao wanasimama, Mungu anawateua kutumika kwa muda huu. Lakini ninapokuletea ushuhuda, sio kwamba sasa hata kama wamekengeuka uendelee tu kwenye tuliambiwa na kasi. Nimekuambia nyenzo za kuwatambua wamepotoka hawajapotoka. Kwa ndio maana nimekuambia hata huyu mtumishi wa Bwana, baba yetu askofu, akikengeuka tutamjua tu kupitia vipimo nilivyokuelekeza. Kwa hiyo usiendelee tu kuweka za msingi, huyu amepotoka, alafu bado unaendelea tu. Lakini sasa hivi baba yetu huyu yuko katika kweli ya Bwana. Kwa hiyo usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, usiwe njia mbili. Haya nadhani maswali ya watu wanaoniuliza kuhusiana na kanisa la EAGT leo nimejibu sawa sawa. Askofu yetu Bwana amempaka mafuta, Bwana amemuinua, na kanisa la EAGT limejengwa katika misingi ya neno la Bwana. Sasa yanayoendelea hapo, maana yake kuna vijana wa shetani anajiingiza ingiza humo ndani ili kuharibu sifa ya waasisi. Kwa hiyo tutaendelea kupambana humo ndani kwa kusema kweli. Sio kwamba hakuna mbwa mwitu, wamo. Kila kanisa kuna mbwa mwitu sasa hivi. Wamo humo wamejiingiza. Kama Yesu mwenyewe alitembea na mbwa mwitu wa kina nani? Waliomsaliti. Wanafunzi wa Yesu walijipenyeza humo, ndio waliomsaliti. Hata ndani ya kanisa muda huu tunatembea na mbwa mwitu, wamo ndani kwenye msafara huu. Kwa tusitikisike, kwa sababu imani zetu tuzijenge katika misingi ya nini? Ya neno la Bwana. Tumwangalie Kristo na kuwapima watumishi wenzetu viongozi wanaotuongoza kupitia misingi ya neno la Bwana. Nikutakie tu neema na baraka za Bwana, usimame katika neno katika nyakati za mwisho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.